Manzejo leo situli juu kabumbu isharudi na isharudi na ubaya. Lakini before tufike kwa kabumbu, kumbuka hifadhi ni ile ya tesa tesa sako Kadere himself akiwa ni Moas Mtruesemu ukipenda Githurai favorite boy, na hiyo psych si tusonge siaka siaka hadi kwenye headlines zetu za leo. Kugoagoa si option, Morio kubitikwa juu ya kabumbu, alafu tunalola venye ndi wike iko sete na game yangu tuliza sasa hapo hii psych hatuitulizi, tunaingia hadi kwa riba zetu za leo. Nzijo inaonekana kugoagoa si option, ikimwok ni Oscar Sudi. Asa pa Orezo Nyato alicheza kiena akamwambia nenda katusi mamako na uachane na mama yangu. Sa leo ngware Oscar Sudi naye ameonyesha wadau mimi ni bazu, akihold demo peaceful pale pande ya LD, akichachisha akisema mimi siwezi piga apology kwa Orezo Nyato juu chenye nilisema si kusema na ubaya, ni watu walichachisha na ikakaa mbaya. Pia amechachisha kidai kuna watu wanabanja na wapigwi mashegere na wengine wakibanja masinya wanatumwa kwa siaka siaka, na akasema kila mtu ni equal na treatiwe equally na hii gova. Pia ameambia wadau, mnajua ni aje kusikuwe na haja ya vurugu na si wote tutuliz juu Kenya nikijama. Kumbuka Sudi amekuwa kichantiwa na kila mtu after alitusi mama ya Orezo Nyato na matiti yake na imekuwa lawama. Sipigi kelele sana, lakini ndi wiki ina approach na venye politics zinakuwaga chafu ndi wiki we tungoje tuone. Ikimwoka ni tispo na kabumbu, kaa kuna kitu ya maana ni kukufia timu yako na mtu asikuonyeshe timu yenyu haiwezi. Hasa hapo Mori wa miaka 35 alifikishwa kwa Mwenya after alipitika best yake na gas juu ya lawama ya Tispo. Huu Mori wa 35 years old inadaiwa walikuwa wanazushiana kuhusu venye Chelsea saini mabazu na masainin, lakini ukaja na akasema timu yenyu bado kuna timu zimesaini wachezaji hatari hapa pande ya England. Huu Morio hii kitu ilimjaza gas na akaamua argument ataishinda na kubitika humori wake. Humori wake alikimbizwa hosi akiwa na injury huku kwa magoti juu ya gas ilimwashisha nare mboyaga. Lakini humorio venye alifikishwa kwa Mbwenya aliambia jajiko, ni shati makosa yangu na unaweza nisamehe tafadhali. Hii kesi iliambiwa na jajiko itasikizwa asa po 30th September. Ni muhimu kukufia team lakini usibitike morio wako mzee. Can't keep calm, can't keep calm. Football is back, football is back wazee. Na games zinaanza kesho za 2020-2021 EPL season. Na game ya Faum Tunguyas Fulham watakuwa wanakaguza na Arsenal kutoka 2:30, alafu after hao wametoka uwanjo pale Crystal Palace wakaguza na Southampton, alafu machampe Liverpool asa 4-5 watakuwa wananengua viuno zao against Leeds United, alafu baadaye jioni sasa West Ham watinge hiyo fixture wakiwa wanakaguza pale na Newcastle. Sasa Sunday pia ni kubaya juu West Brom wanaingia grao pale hivyo na Leicester, alafu kutinga hiyo siku sasa Everton watakuwa nakaguza na Tottenham. Form ndio hiyo mtu wangu, usiboeke. Lakini Arsenal tunawapea kichwa, Leeds tunawapea kichwa, hata nyuka Liverpool, alafu tote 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 Everton mtunguya. Sasa beta zitaungua mtunguya, cheza kiwe na hiyo mtaratara ndio kule hizo machoa. Shukran sana kwako kwa kuzidi kutulola na kutung'aa venye tunamuka na kutupeleka na mtaratara za riba zenye zina happen mtio chako. Lakini before nivamusi lazima nikuangushie moja ya Gengenes, na juu ni ndiwike lazima ikuwe hatari. Moja ya Gengenes leo ni Dibla. Dibla ni damu ama ukipenda blood, mnyambuliko ama mfano katika sentensi. Mimi ni mwana Chelsea Dibla, timu ya Nduthi for life. Kama kawaida mtu wangu, cheza na subscription hasa hapa. Nakumbuka ukipiga stra zako pale hivyo mask muhimu, na ucheze na wabu ukiwa kwa hizo stra, na kana huna waba cheza na sanitizer kunawa mikono. Alafu mtunguya si weekendi kuraru tugongane hasa pa Monday, na ukumbuke stay safe na don't ride without putting it in.